Bana, nimesikia ngoma ya BILLNASS, D Voice, Mzee wa Bwax inaitwa Mama Yangu. Ni ngoma ya singeli inaitwa Mama Yangu. Si ya Mzee wa Bwax, D Voice pamoja na BILLNASS. Nafikiri ngoma ya BILLNASS kawashirikisha wale. BILLNASS mimi nishaondokana na ule upande wa kusema kwamba BILLNASS ni msanii wa hip hop na nini. Mimi sasa hivi ukiniambia BILLNASS ni mwana hip hop mimi nitakubishia kwa sababu movement nyingi anazozifanya, muziki anaofanya sio hip hop. Watu wanafanya biashara. Mimi ninachopenda BILLNASS, yeye ameamua kufanya zaidi biashara ya muziki. Umeelewa? Ameamua afanye biashara ya muziki, afanye muziki ambao unauza, afanye kitu ambacho yeye kwake kinaona kitakuwa na faida zaidi. Na ndio kitu ambacho wasanii wengi wanatakiwa kuangalia. Tusing'ang'anie tu kwamba nafanya msimamo kwenye upande wa hip hop, nafanya msimamo, sio nafanya nini, kitu ambacho hakina faida. Unaelewa? Unafanya kitu ambacho kinauza, unaona kwako kina faida kwenye biashara yako, ndio kitu ambacho wasanii wengi wanatamani na mimi natamani wafanye. Masuala si misimamo ya hip hop, utakula hip hop mzee. BILLNASS ni miongoni mwa wasanii ambao wanaongoza kwa show nyingi. BILLNASS ni miongoni mwa wasanii ambao wanatengeneza numbers nyingi. BILLNASS ni miongoni mwa wasanii ambao wanapata collab na wasanii wengine wa kawaida nyingi. Kwa maana ni msanii ambaye yeye ameamua kujitengenezea njia yake ambayo ina faida kwenye mziki wake. Kiukweli nimeipenda hii ngoma. Mtu akiona Mama Yangu anaweza kahisi labda yani mtu kama anamsifia mama, labda mama yangu. Kumbe washikaji wamezungumzia story ambazo yani matukio yale ya kushangaza kwamba ah, mama yangu. Unajua zile yani kama tukio fulani la kushangaza. Nimpenda sana verse ya D Voice. D Voice ni msanii ambaye kiukweli mwaka huu yuko kwenye form yake. Yani hata collab ambazo mwanzo kafanya na MARIOO, kafanya si collab na Zuchu, kafanya collab na DIAMOND, unaelewa? Unamwona mshikaji yuko kwenye form yani. Mwaka huu yupo kwenye form vibaya mno. Big shout out sana my brother D Voice uncle. Lakini ukisikiza verse ya Mzee Bwax pia kafanya vitu vyake kwa sababu ni msanii wa singeli, kaua. Kwa wote wamefanya poa sana. Big shout out sana wanangu. All the best, ngoma ni kali, tuende tukasupport ngoma ya singeli nzuri kiukweli. Sisi tunachofanya tupate mziki mzuri ambao una represent. D Voice ni msanii wa singeli na amemleta BILLNASS. Mimi niisha kusema BILLNASS sio msanii wa hip hop typical. Msanii ambaye anaweza kafanya hata taarabu. Umeelewa? Hata amapiano. Maana hip hop ni mtu ambaye anasimama kwenye misingi ya hip hop. Lakini BILLNASS ni mtu ambaye anafanya chochote ambacho kwake anaona kina faida. Kwa mimi kwenye upande wa usanii wa hip hop, BILLNASS mimi nishamuondoa yani. Mimi ukiniambia msanii BILLNASS msanii wa hip hop, mimi nakukatalia yani kwa upe. BILLNASS kwangu sio mwana hip hop yani, kwa sababu fanya biashara ya muziki, sio muziki wa biashara, nafanya biashara ya muziki. Kitu ambacho ni kizuri kwenye muziki. Mimi siwezi kusema kwamba anakosea. Kila mtu anaangalia njia yake ya kutengeneza hela mzee. Kapambana kwenye hip hop kaona labda mambo magumu, kaamua afanye chochote ambacho kwake anahisi ni kizuri. Amefanya collab nzuri kwenye upande wa singeli, collab ambayo inahusu wasanii kwenye eneo lake. Itapigwa kwenye singeli kwa sababu kuna D Voice, itapigwa kwenye singeli kwa sababu kuna Mzee wa Bwax. Then washikaji wana nguvu pia. Kwa kwangu mimi haina ubaya, ngoma ni nzuri, all the best my brother, ila tu tukubali ngoma zetu nyingi ni standard. Wasanii wana set standard, wanafanya muziki kwa level yao. That's a good man. Tuende tukawasupport washikaji zetu.